Gilly Bonny Online TV.
Sasa nilifikiri labda nichomekee langu moja hapa, kama mnaniruhusu naomba nilizungumze. Ilikuwa mwezi wa pili, Central Committee kupitia kikao chake iliamua kutoa adhabu kwa baadhi ya wanachama wetu ambao walikiuka maadili na misingi ya chama chetu. Katika adhabu hizo, ninajua mwenyekiti anaanza kujiuliza mbona hili halijapita kwenye Central Committee. Nimeona nilichomekea hapa hapa kwa sababu hiki ndicho kikao cha maamuzi. Kwa hiyo wajumbe wenzangu wa Central Committee nitaomba mnisamehe sana, kwa sababu nilijua nikilichomekea huko inawezekana mngenikatalia, nikaja kwenye kikao ambacho ni kikubwa zaidi kuliko cha Central Committee. Lakini kubwa ni kwamba kikao kile kilitoa mapendekezo kwa adhabu kwa baadhi ya wanachama wetu kutokana na misingi na katiba iliyo halali ya chama chetu. Lakini ni hivi karibuni, baada ya miezi kama minne mitano, mwenzetu mmoja ambaye ni former katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi alijitokeza hadharani kule Arusha, na nafikiri shahidi ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha, akaomba radhi, akajutia kwa kitendo alichokifanya. Na kikubwa zaidi, ndugu yetu huyu aliomba radhi hadharani. Ni kitendo ambacho ni kigumu sana watu wa kawaida kukifanya. Kinahitaji nguvu ya Mwenyezi Mungu tu kutubu hadharani. Mimi alinigusa sana, na nina uhakika hata ninyi wajumbe mliguswa sana. Alikuwa amepewa adhabu ya miezi 18 karipio, na hakukataa kutumikia adhabu ile. Mpaka sasa ameshatumikia miezi 4, nafikiri 4 5. Sasa niliona ndugu zangu wajumbe wa kikao hiki cha halmashauri kuu ya taifa, chama tawala, chama chenye huruma, chama chenye mapenzi mema, chama dume, niwaombe ndugu zangu, kama itawezekana, kwa huruma yenu na kwa mapenzi makubwa ya Mwenyezi Mungu, huyu ndugu yetu ambaye amekubali kutumikia adhabu yake mpaka sasa hivi miezi 4, tumsamehe. Mnasemaje wajumbe? Wangapi wanataka tumsamehe mzee Kinana? Kinana oye! Kinana safi! Yule mwingine ambaye sitaki kumtaja jina, yeye ameshaondoka moja kwa moja. Kwa hiyo adhabu ile si mnaikubali ya kumfukuza? Basi Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, mzee wetu Mangula, mzee wa mafaili, ndugu wajumbe wenzangu wa Central Committee na wajumbe wa NEC, kama nilivyotangulia kusema, ninaomba radhi sana kwa wajumbe wa Central Committee kwa sababu sikulizungumza hili jana, na nilijua nikilizungumza mkinikatalia lisingeweza kufika huko. Nimeona nipitie hii njia ya pembeni ya kulichomekea hili hapa, na ninajua wajumbe mmelikubali, tunawashukuru sana. Kwa hiyo kupitia kikao hiki Mheshimiwa Abdulrahman Kinana amesamehewa rasmi.
Kinana. Oya, oya, oya. Tuna imani na Kinana. Oya, oya, oya. Kinana kweli. Kweli, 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 Kinana. Kweli, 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 kweli. CCM oye! Mapinduzi! Mapinduzi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana kwa kushangilia huku. Mahali popote alipo Mheshimiwa Kinana ahesabike amesamehewa moja kwa moja. Kwa hiyo adhabu yake imeisha, hajashiriki na wana CCM wenzake katika kuchapa kazi. Na uzuri ni kwamba chama hiki ni chama chenye huruma, ni chama chenye upendo, ni chama chenye kuzingatia maadili na miko yake, na kiko hapa kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania wote. Ninawashukuru sana wajumbe wa kikao hiki muhimu cha Halmashauri Kuu ya Taifa kwa huruma ya upendo, na Mungu akawabariki sana kwa msamaha mlioutoa. Labda kuna mengineyo. Ehe. Tukiwa tunasubiri haya mawili kwa ufupi sana. Mama umenyosha pale mjumbe. Njoo chukue hii hapa mic. Njoo tu hapa. Tuzungumze kwa ufupi sana ndugu zangu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante kwa kunipa nafasi hii. Mimi nilikuwa nina dogo tu kwa wajumbe wenzangu wa halmashauri kuu. Naomba tusimame. Tukishasimama tumpashie mwenyekiti kwa kutufikisha katika uchumi wa kati. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakushukuru sana. Tunafahamu hizi ni yalikuwa maono yako binafsi na ndoto yako ambayo imekuja kutimia katika wakati wako. Sisi tangu tunazaliwa tunasikia Tanzania iko kwenye nchi maskini. Leo hii umetufikisha uchumi wa kati na kabla ya muda. Tupashe. Pasha, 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 pasha. Choma. Tupashe tena. Choma. Tunachoma mara tatu. Hongera mwenyekiti. Asante.
Haya, asante. Aha. Ndio. Mpe maiki hapa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.